Bila ya sababu zozote za msingi. Kazi yako kupekua pekua mambo unayatafuta, na ukija ukiyapata, Waswahili wanasema mtaka nyingi na saba upata mwingi msiba, utakuja kukupata siku moja. Lakini pahala palipokuwa ni mashkukun fi, kuwa na wivu ni sunna, ni lazima uwe hivyo, wanawake na wanaume. Mtizame Mama Aisha katika hadithi ya Imam Muslim, Mama Aisha anasema kharaja Rasulullahi lailan min indi, kuna kipindi Mtume alitoka usiku katika zamu yangu. Alipotoka wivu ukaanza kunikamata, leo zamu yangu atatokaje kwenda kwa wenzangu? Anasema aliporudi, faraa, akakuta kutoka kwangu ma asnau ay min athari lghira, akaona namna ya vituko mambo ninayoyafanya kutokamana na athari ya ule wivu. Akang'amua Mtume sallallahu alaihi wasallam, akatambua, akamuuliza ya Aisha tu aghirti, ewe Aisha, umekuwa na wivu? Qalat naam. Bibi Aisha akajibu ndiyo. Mali la yagharu mithli ala mithlik, mtu kama mimi kwa nini nisiwe na wivu kwa mtu kama wewe? Sikiliza maneno mazuri ya watu wanaopendana. Anasema umekuwa na wivu Aisha? Tena anamuuliza suala zuri, very romantic, aghirti, umepata wivu kwa kuwa nimetoka? Akamwambia mithli ma balu la yagharu ala mithlik, mfano wangu mimi Aisha, mimi binti mzuri ambaye umemposa ukamuoa mtu kama Muhammad, mjumbe wa Allah, mwanamme aliye kamili, kwa nini mwanamke kama mimi asiwe na wivu kwa mwanamme kama? Ndiyo, nimepata wivu ya Rasulullah.